Kwa jina naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Oswald Mwanjejele ambaye ndo kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Majira ya saa 2:09 tulipokea wito wa simu kwamba kuna moto maeneo ya Mamboleo, duka la Mamboleo linaungua eneo la bondeni na wananchi wamejaa eneo hili, na kwa bahati mbaya tulipoanza kuuzima moto ikagundulika kwamba umeme bado uko live, ukawa unaleta madhara zaidi. Kwa tukawasiliana na mamlaka kwa maana ya TANESCO wakaweza kuuzima umeme, ndipo tukafanikiwa kuendelea kukabiliana na moto. Na kilichokuwa kinaungua huku ndani ni bidhaa mbalimbali ambazo ni bidhaa za vifaa vya umeme. Haya maduka yanauza vifaa vya umeme zikiwemo simu, zikiwemo kebo na nyaya mbalimbali zinazohusiana na kamera ziko huku ndani na tumefanikiwa kuuzima. Kwa bahati mbaya au nzuri, hatujafanikiwa kubaini chanzo mpaka sasa, na uchunguzi utaendelea panapokucha, lakini tumekutana na changamoto mbili tatu hivi. Hizi changamoto zimetufanya pia iwe kazi ngumu sana kuuzima huu moto. Hakuna uchochoro wowote wa kuaccess huku ndani, na kama mnavyoona umbali wa kutoka hapa mpaka upande wa pili wa barabara ni mita zaidi ya 70. Hapa katikati pana nyumba zimejaa na hazipitiki. Ukiangalia kwenye msingi wa awali kuna njia ambazo zilikuwepo huko nyuma, lakini hizi njia zimezibwa na sijui ndo wamiliki ama wale wenye maduka. Na tulichokibaini pia huku ndani sio makazi tena, yaani ni makazi pamoja na store, kila mmoja amejiwekea store yake. Tungetoa rai kwa wananchi wenzetu kwamba wajitahidi kuzingatia usalama, na hizi njia ama vichochoro vilivyokuwa vimewekwa viliwekwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wazima moto, lakini pia hata akiwepo mgonjwa ni rahisi kumuondoa kwa urahisi ikiwa njia inapitika. Hivi hivi inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia tungeshauri, tulivyokaa hapa tulikuwa tunasikia kwamba moto, wengine wanasema umeanza saa 1, wengine wanasema umeanza saa 12:30, lakini wao walikuwa wanakabiliana nao wenyewe, kitendo ambacho imekuwa changamoto. Na changamoto ya pili ambayo ya tatu tuliyoiona, kuna chumba ambacho mpaka sasa mnaona ndo kinafuka moto. Kile chumba, zile kebo zimefika mpaka kwenye bati, yani imekuwa store, mtu anahifadhi vitu mpaka juu ya bati, kiasi kwamba vinavyoungua hata namna ya kuvitoa, na ilikuwa hataki tuvunje. Huyo mhusika inasemekana alikuwa hataki kabisa kuvunja wala hataki access ya mtu yoyote kuingia pale, wakati pale ndani kuna moto, na ndio ule mliona unazimwa, moshi unarudi tena. Tunatoa mabati juu, lakini kukata ukuta alikuwa hataki. Hatujui kuna nini vya ziada alivyoweka kule ndani. Na kama mnavyofahamu moto wa betri, mara zote zile betri zina